Familia moja katika mtaa wa Githurai inasononeka kufuatia kutoweka kwa mwanao kwa njia ya kutatanisha. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 8 alionekana mara ya mwisho shuleni siku ya Jumamosi wiki iliyopita. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za magatuzi.
Familia ya Winest Baraka inatoa wito kwa yeyote aliyo na taarifa ambazo zinaweza kusaidia kumpata mwanao kuripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu.
Naambiwa alitoweka Children Home saa 12 jioni siku ya Jumamosi. Nilijulishwa jana hivyo, mpaka wa sasa hatujampata. Mtoto anaitwa Winest Baraka. Tafadhali naomba msaada kwa yoyote ambaye amemuona.
Wakati huo huo, wavuvi kwenye kaunti ya Homa Bay wameibua wasiwasi kuhusiana na kuenea haraka kwa gugu maji katika ziwa Victoria. Wamehimiza serikali kuingilia kati kwa vile wavuvi wengi wanakabiliwa na changamoto za kuvua samaki, kupata riziki au kusafirisha bidhaa muhimu.
Toka hapa na boats naye ziwezi toka sahi kwa sababu ya water hyacinth. Sasa hatuwezi hata kuenda kufua.
Tukiwa bado kwenye kaunti ya Homa Bay, wakazi na wafanyabiashara wameibua wasiwasi wao kuhusiana na tatizo la maji taka, wakisema hali hiyo inahatarisha afya, kutatiza kilimo na kuathiri pakubwa biashara.
Waangalie hii mambo ya ziwa inatudhuru sana. Na tumeona tumepoteza hata wageni ambao wanakuja kuchukua bao hapa, wengine wanatuacha wanaenda huko juu. Sisi kama wenye transport inachafua hata nini, hata magari zenu zinachafuliwa, ambayo ukipeleka kwa car wash wao wanapiga ile bei ambayo hatuwezi.
Na baadhi ya viongozi wa muungano wa Gema unaojumuisha jamii za Agikuyu, Embu na Meru wametangaza kumuunga mkono Rais William Ruto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akiongea wakati wa mkutano wa chama cha Gema katika shule ya msingi ya Adija, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, viongozi hao waliafikiana kuongoza kampeni ya kutafuta kuchaguliwa tena kwa Rais Ruto kote nchini.
Sisi hatuwezi kubali kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto tukiwa wa Meru. Tunasema kwamba tumeungana kitu kimoja, ya kwamba hakuna mchezo yoyote. Tunajua kwamba William Ruto akipata kiti 2027 na Kithure Kindiki akiwa naibu wake 2032 atakuwa rais wa nchi Profesa Kithure Kindiki.
Kiripotia Darubini, mie ni Alvin Kaunda.